Karibu Azam Complex Dar es Salaam, tuhitimishe siku ya kwanza ya burudani ya soka la vijana umri chini ya miaka 20. Pambano ya kabumbu, hiki ni kikosi cha Azam Football Club Under 20 upande wa kikosi cha Azam, na hawa ni Mbeya City, Bernard Mwangungulu, lakini pia anaonekana Baraka Mwalubunju. Je, litamaliza ama itakuwa vipi? Na kabumbu limekwisha anza. Karibu sana Azam Complex kwa mara nyingine. Imepenyezwa, imepenya sasa, ni nafasi kwa Azam, lakini amekwenda kukaa imara na kuzuia lile balaa Bosco Juma, ikielekea Mbeya City. Chande ingiza ndani ya box huku, lakini wanapishana nayo vijana wa Azam. Imefika kwa mlengo wa Maulid Juma Hamza. Maulid Juma Hamza ameingiza cross ile tani, jamani, Saleh Ali naiacha nafasi kwa vijana wa Azam, weka kule. Oh, yes! Imekaa kwenye nyavu, amekwenda kuwatikisa Ashraf Malolo Bashir, na wanachomekea ishara kwamba tuko salama, na wanapungia mkono. Halo, habari zenu Mbeya, habari zenu Mbeya City, karibuni Dar es Salaam, karibuni Azam Complex. Ashraf Malolo Bashir na ana sujudu akimshukuru Allah kwa kile kilichotokea. Limiminwa cross safi na Maulid Juma Hamza, Jamali Saleh Ali akaitenga, akaachia mkwaju ule Kombo Ramadhani Ali ikaeka za kutema kwa kutana na Ashraf Malolo Bashir. Hakuna kitu ambacho angeweza kufanya vijana wa Mbeya City zaidi ya kukubali mpira ule ukae kwenye nyavu. Setup nzuri sana hii, ndio Azam Football Club Under 20, na hii ndio moja kati ya matokeo ambayo yanapatikana kwenye mafunzo. Richard Mng'ong'o giza pasi ndefu juu, lakini wameikataa vijana wa Azam, na kitu anajaribu kukifanya hapa. Haya, anajaribu kufosi kuingia Mwaka Mwakifuna, lakini amesimamiwa haswa na inakuwa ni kona. Huyu ni Anthony Mwamlima, kocha Mbeya City, naingizwa ndani, cheza heda ile, lakini inakuwa ni goal kick, lakini mpira unapotea sasa huko kwa Mbeya City. Mbeya City kwenye umiliki wa mpira, achia shuti kali ile, inakuwa ni goal kick, imenaswa na mpinzani, tanguliza mpira ule, nafasi hapa vijana wa Azam anaitengeneza, ingiza cross ndani kule, what a beautiful goal! Ni vijana umri chini ya miaka 20, lakini wanakuofa vitu vya mchezaji wa umri wa Zlatan Ibrahimovic. Kikauzu sana, nawaambia ndio hapa hapa Azam Complex. Bao moja zuri sana linafungwa, iliingizwa cross maridadi sana, what a finishing! Zilifanyika jitihada kubwa sana za kuzuia ile, lakini kuzuilika. Kombo Ramadhani Ali aliingiza cross ambayo haina shaka, akaenda kuweka kwenye kimia Ashraf Malolo Bashir. Nini cha kufanya? Ni kama wamefungwa wao Azam bench pale, lakini wao ndio wako mbele. Under 20 aliwekwa chini, Jamali Saleh Ali alichagua kumfanya abaki. Haya, jaribu kutengeneza nafasi hapa, Mbeya City wanajiandikia bao, wanapunguza mlima. Mwaka Mwakifuna anapachika bao la kupunguza makali ya kile ambacho wamefanywa na Azam. Kijana kutoka Mbeya, ilikuwa ni kazi ngumu, sio nyepesi, inamfanya alale chini. Pasi ndefu ilitangulizwa huku, wakakubali kushindwa mbele ya jitihada za Mwaka Mwakifuna, akasema nawaweka na Angwifuna, nitajidai, nitatamba. Alimkwepa Alia Wiro Ali, goli likabaki jeupe pe. Ambia peleke huku, lakini anaipambanisha juu ndani huku, lakini wa kwanza kuicheza ni Bernard Mwangungulu. Kombo Ramadhani Ali unahamishwa upande juu huku, imefika kwa mlengwa, alikuwa tayari ameshaotea George Raphael Chande. Mkombozi Zuberi amechukua mali ile pale, Hamza ingiza ndani ya box, weka kule. Oh, wanakaa vizuri Mbeya City. Nahamishwa upande juu kwa Kombo Ramadhani Ali, Pasi ndefu ambayo imekuwa ni ngumu sana namna ya kuicontrol. Hamza imetoa pasi, imefika kwa Ashraf Malolo Bashir, ingiza cross ndani, anakutana nayo tena Ashraf Malolo Bashir anaingiza cross kwa mara ya pili, cheza eda ile, oh, inakamatwa na Bernard Mwangungulu. Ali Kasim Abdullah amefanikiwa kupata mpira ule. Ali Kasim Abdullah ingiza cross ya chini chini, lakini anababatiza Aidani Rasimos, unakwenda nje na kuwa ni kona. Naingizwa ndani huku, kamatwa moja kwa moja na Bernard Mwangungulu. Kombo la Ramadhani Ali ilikuwa ni cross kwa na imimina, lakini vipimo vilikuwa ni vikubwa sana. Jamali Saleh Ali naingiza ndani tena, nafasi ile pale, anajisachi mwamuzi, kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano ni kwa Boniface Festo kwa kumchezea vibaya Mkombozi Athmani Zuberi. Malipo ni hapa hapa. Nyoshwa shuti la moja kwa moja. Jaribu kufanya nini Mbeya City hapa, shaingia ndani ya box. Mwakifuna inaletwa kona hii ndani ya box huku kinaona pita wazima wazima kuiwai, ni kona nyingine, natumbukizwa kona nyingine ndani ya box huku, cheza heda vijana wa Mbeya City, lakini haina mwelekeo kwenda kutoa nje mpira ule. Zuberi, mpira mrefu juu huku umefika kwa mlengo wa Hamza, ingiza cross ndani kule, wako safe Mbeya City, anaiondosha Laurent Mloge. Ulinzi ni mkali, kwenda kusimamia show Lusajo Michael. Mpira ulichezwa nje ule, bila shaka kama ni half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Karibu tena katika show hii ya ligi kuu ya kandanda Tanzania. Ni vijana umri chini ya miaka 20. Imefika ni kwa Al Kasim, ametanguliza juu ndani huku. Ngine amekwenda kujitoa muhanga Bernard Mwangungulu akiutoa nje mpira ule kwenda kuslide mbele ya Kombo Ramadhani Ali. Angefanyeje? Ameingiza kona ya chini chini hii, isogelea tena, ilibuingia Ali Kasim Abdallah, kisha tengeneza mazingira hatari kwa Mbeya City, lakini alichokifanya hakikuwa hatari. Alimweka chini mtu, aliachia mguu wake kwa nguvu zote, lakini akasahau kupima. Kwa haya, miliki bado ni kwao. Twalib Mohamed amechagua kucheza na Ali Awiro Ali. George William Hilo imepotezwa pasi ile, weka kulo Almanusura Ali Awiro Ali kairudisha ile Almanusura. Jamali Saleh Ali anaingiza cross nyingine ndani ya box huku, weka kule, inakuwa ni goal kick. Control imekuwa ni ngumu sana, mpira uko kwenye umiliki wa Azam sasa. Anatembea Ali Hamisi Muhanza, ameshaitanguliza juu kule, jaribu kutengeneza mazingira. Azam ingiza ndani ya box huku, bado ni hatari, weka kule. Oh! Kombo Ramadhan Ali anawaambia tupae, tufly, tukate mawimbi. Anamwachia maswali Bernard Mwangungulu, anasema jali lino ngafu fijo ya leo ni ngumu sana, ya leo ni ngumu sana. Nawaambia vipi, mlitakiwa kuwepo hapa mkaniacha mwenyewe, nini kingetokea? Iliingizwa cross moja safi sana, akajikanyaga kanyaga pale Lakini ikakutana na mguu wa Kombo Ramadhani Ali, akasema sasa nafunga. Aliiruka hii akiwa na kusudi la kutaka kuupiga. Bwana mdogo Rashid Mnyali akaikosa, ikawa ni maumivu ilipopita katika miguu ya Kombo Ramadhani Ali. Control iko kwa Baraka Mwalubunju, amepenyeza, amefika cross ile, lakini wamebaki chini wote. Alikuwa amekwisha sukumwa mchezaji wa Azam Mkombozi Athman Zubeir, na ikawa ni faida kwa Azam kwamba wamefanyiwa foul. Shoto Wagane Yeya wanakuna kidevu. Hili ni benchi la Mbeya City. Salum Madadi yupo hapa pia. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali yupo hapa pia. Baraka Malubunju miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana. Haya, inawekwa chini chini, kwepa pale. Oh, naikamata Ali Awiro Ali. Fanyia jaribio kali sana, umbali tu washambuliaji, kaweza kukamata mpira na ukafunga ukiwa jirani, lakini hii hapa kwa Jamal Saleh. Oh. Wanaiondosha ile Mbeya City, pigwa buyu moja, wamebaki chini pale. Rasimos kwa upande wa Mbeya City, lakini yupo chini mchezaji wa Azam, anaikokota kwa uzuri, imefika kwa mlengo wa Jamal, aliingiza pasi nzuri sana, weka kule. Oh, yes! Yes, hat-trick! Hii ni hat-trick. Ashraf Malolo Bashir anapiga bao ambalo ni la tatu kwake, lakini ni bao la nne kwa Azam. Anauliza vipi? Jamal Saleh Ali aliingiza hii, ilipenyezwa pasi nzuri sana, ikakutana na Kombo Ramadhani Ali, toa pasi nzuri sana, akajichanganya changanya tena, na wakati huo kadi ya njano iko mikononi mwamuzi, wakati anakwenda kuzungumza na line 2. Yes, nini atakiamua mwamuzi wakati ishara yake itasema vipi? Wakati huo anairudisha kadi ya njano, sema halikuwa goli, ilikuwa ni offside. Yes, hiyo ni ubao ambao unapatikana katika uwanja wa Azam, ubao wa kisasa kabisa. Mfungaji wa bao la tatu la vijana wa Azam anakwenda nje, anakwenda nje Ali Hamis Muhanza. Haya, Baraka Mwalubunju, mchezaji ambaye amecheza michezo minne ya mwisho ya ligi kuu akiwa na Mbeya City. Alicheza dhidi ya Simba, alicheza dhidi ya Ruvu, alicheza dhidi ya Yanga, na alikuwa ni bao pekee ambalo Mbeya City ilipata dhidi ya Ruvu. Inaingizwa cross ndani ya box kuweka kule, oh! Wanapata bao la pili, wanapata bao la pili Mbeya City walau, lakini ni katika wakati ambao umekwisha muda na hauwezi kuruhusu tena comeback ama kulevo ama kupata ushindi kabisa. Nikitazama sekunde za muda ule ambao umeongezwa na mwamuzi, na dakika 90 zimekamilika za kucheza ligi kuu ya kandanda Tanzania kwa vijana umri chini ya miaka 20.